Hii kwa washindi, sio ndio kwa wina. Kwa mimi shabiki wa Yanga ambao tumeshinda medali. Alhamdulillah, nashukuru Mwenyezi Mungu na asante kwa Diarra. Diarra ndio amenipa hii screen protector. Yes, God zabu. Sasa kwamba simuona
Umepewa wewe au umepewa na mchezaji?
Amenipa mchezaji.
Amekubless.
Yes, amenibless. Amethamini kile ambacho akifanya. Kwa hiyo mimi nashukuru Mwenyezi Mungu kwa hili.
Imekuwaje?
Yani mimi sielewi, yani amekuja amenifuata mwenyewe maana mimi naheshimu kile unachokifanya, amenipa medali. Kwa hiyo kwangu ni heshima kwangu.
Umejisikiaje baada ya kuchukua?
Mashabiki wenzangu wote, hii wakala FFB yote ni ya kwao. Nimejisikia furaha sana.
Wewe umeipeleka kwa mashabiki zako.
Yes, hii mashabiki wenzangu wote, hii ni medali yao pia.
Turudi kwenye mchezo. Mchezo umeutazama vipi? Yanga umeondoka na ushindi wa goli 4-1. Mchezo umeuona vipi kwa siku ya leo?
Ya, mchezo kikweli ulianza kuwa mgumu, lakini mwisho wa siku unajua sisi kwenye ligi yetu tumeshamaliza, ndio maana umeona sisi msimu uliopita sisi ndio mabingwa wa ligi yetu, si ndio? Na tumeboresha kikosi. Sio kwamba tumeboresha kikosi kwa sababu ya hawa ambao tunacheza kwenye ligi yetu. Tumeboresha kikosi kwa sababu mashindano makubwa ya kimataifa. Kwa hiyo anayepita katikati yetu huyo yeye lazima apokee na sasa hivi hatuna sare yote. Yaani tunaanza ligi mpaka tunamaliza, hakuna atakayepata sare hata moja. Yes.
Bana Faisal kila akifunga goli lazima azungushe kidole kuambia nyie mashabiki wote na wamudu. Ile mnaichukuliaje kama mashabiki wa Yanga?
Sisi Fei tunamjua kwamba ni sisi ni ndugu yetu na ni kijana ambaye amekulia kwetu. Huyu Fei tambo zote anafanya, sisi ndio tumesababisha awe hivyo. Umeona?
Kwa nini mnamzomea Faisal?
Hatumzomei. Fei hatumzomei. Ila tunamsupport. Ameamua kuwa upande wa pili, tunamsupport. Ila kwa kweli anatuzomea hizo zama, ndio maana tunapaa sisi hatumkabi Fei. Fei anafunga, tunaadhibu timu nzima. Umeona anachokifanya sisi? Wamo tukisema kwamba Fei asifunge, tunamkatili maisha kwa sababu kijana bwana anataka kucheza mpira. Kwa hiyo tunaamua Fei afunge, ila tunaiadhibu timu yake ambayo anaichezea. Sisi ndio furaha yetu. Sisi sio furaha yetu Fei asifunge goli au asipate furaha kwenye mchezo wake. Sisi hatuna shida hiyo.
Kwa ubora wa kikosi chako unaitazama vipi ligi kuu ya msimu huu na kikosi chako hichi?
Atakayepata hata sare atakayepata sare huyo ndio mshindi wa pili kwenye ligi yetu ya NBC. Atakayepata sare. Simuona dozi yetu ilivyokuwa kubwa msimu uliopita. Mtani juzi kapata goli moja, shemeji anajinasibu kwamba niwezi, unajua kikweli imetuuma. Sisi imetuumiza. Tumempa goli moja, kumbe hajalizika shemeji. Kwa hiyo tunahitaji tuongeze dozi kwa shemeji. Kwa hiyo tunajitahidi kwenye msimu raundi inayofuata tutakutana naye, atapata kile anachokistahili shemeji.
Aliyekukabidhi medali ameongeza mkataba wa miaka 3 Yanga. Kiwango chake unakionaje na namna anavyowasiliana na wachezaji wenzake wakati wa mchezo unaendelea?
Kwanza kwenye ligi yetu hakuna kama Diarra. Kwenye ligi yetu ya msimu wetu yote toka Diarra imekuja kwenye nchi yetu, hakuna ambaye anaweza kuleta mashindano naye. Na kuongeza kwake mkataba mimi nanipa faraja kwa sababu naongeza medali kwangu. Kwa sababu nimeanza kupata medali hata ligi.
Kila akichukua kombe unachukua medali.
Hii medali mimi bahati nzuri ananipa kila medali anayopata yeye ananipa Diarra. Kwa hiyo hata hii ndo tumeanza. Bahati nzuri ndo mmenikuta.
Una mpango wa kumpa nini Diarra?
Diarra mimi nampashangilia tu. Mimi namchangia na msupport na anajua kama mimi yeye Fla Diarra akiwa mimi na support timu yangu. Na anaambia kila siku na kuaminia sana na nafurahi jinsi unavyojitoa kwa timu yako.
Hii unaipeleka wapi? Unaenda kuiweka wapi?
Hii ndugu yangu hii, labda mnisaidie niweke wapi? Kuna makumbusho gani? Yaani nyumbani kwangu, sababu hii ni ya tatu.
Hii ni ya tatu unapewa na Diarra.
Yes, hii ni ya tatu. Kwa hiyo natamani hii ya tatu.
Na zote ni za gold.
Yes, unaona dhahabu. Yote dhahabu gold kama hivyo.
Hii dhahabu kweli?
Ndugu ya kusema sana gonga.
Watazamaji watatuambia ni dhahabu au ni kitu gani? Watazamaji watatuambia ni dhahabu kweli au ni
Eti ndugu zangu umeona? Unaona gonga, ni usia chuma. Umeona? Yaani dhahabu kwa ndevu ingesinyaa. Unajua ndevu na dhahabu vinakinzana.